Hayo ndiyo yako kwenye Biblia, hayo ndiyo yako kwa wakuu waliokuwa wameanza na maneno ya Mungu au waliopewa maagano na Mungu. Haleluya! Leo tutakwenda kujifunza juu ya Ibrahimu. Ibrahimu ni mtumishi wa Mungu aliyoandaliwa na yeye Mungu peke yake. Hata imani akaandaliwa yeye. Awe Muislamu anamtaja Ibrahimu, awe mpagani anamtaja Ibrahimu, awe ameokoka anamtaja Ibrahimu. Haleluya! Mungu naye akasema kwa Ibrahimu, akasema angalia nyota zilivyojaa huko na hata ardhi hii, angalia na majani yote haya, vyote ni mali ya Bwana. Haleluya! Ibrahimu yeye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, tena alikuwa anafundishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo nilikuwa nikitafakari sana, nikasema sasa hivi tumepewa vitu vingi vya kuweza kujifunza kwa ukuu wa Mungu. Tumepewa maneno ya Mungu, tumepewa Biblia, tumepewa wachungaji. Haleluya! Tumepewa simu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi ninayo simu. Yote hiyo Mungu anatutafuta jinsi ya kuhubiri Injili au jinsi ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye hakupewa, alipewa neno moja tu, akamwambia wewe Ibrahimu, inabidi uwe unanitolea mimi, uwe unafanya kazi na mimi pamoja na mke wako Sara. Haleluya! Pamoja na mke wako Sara. Haleluya! Lakini tunaona ya kwamba walipokuwa wakitumika, wanachunga kondoo, wanachunga ng'ombe, wanaenda kulima mashamba, wanaenda sehemu na sehemu, wanaenda wanashuhudia mambo mengi, lakini bado Mungu alikuwa pamoja na wao. Haleluya! Mungu akaanza kusema na yeye, anamwangalia, anasema Ibrahimu, fanya hiki, anafanya. Fanya hiki, anafanya. Fanya hiki, anafanya. Haleluya! Je, wewe leo unafanya nini? Maana umepewa imani, unalala na usingizi, unatembea na mchana, unazo hizo fahamu, unajua utakufa, unajua utakwenda mbinguni.